Lakini ukweli ni kwamba umechoka, na ndani yako hata wewe ukijitazama unaona kabisa umechoka. Lakini wakati mwingine huo udhaifu unaogopa kuuonyesha hata kwa mume wako, unaogopa kuonyesha kwa mkeo. Udhaifu ulionao unaogopa kuonyesha hata kwa watoto wako, lakini ukweli ni kwamba umechoka. Daudi aliandika kwenye kitabu cha Zaburi akasema, nimekuwa nikiloesha godoro langu kwa machozi nyakati za usiku, Mungu nikumbuke. Wakati mwingine kilio hiki cha Daudi labda kinafanana na kilio chako. Umefika mahali umetafuta sana msaada juu ya afya yako, umezunguka hospitali za kutosha, lakini kila ripoti ya daktari inayokuja inaeleza mabaya.
Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, miba ni mingi safarini.
Na haya ni majira mengine tulivu, ni majira mazuri kabisa ya mimi na wewe kuendelea kubaki uweponi mwa Bwana, kutafakari yale ambayo Yesu aliyatenda ama aliyafanya kwa ajili ya maisha yetu, yani kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Tupo kwenye ratiba ya kumbukumbu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, na ratiba hii inaenda mpaka kufufuka. Maana yake halisi ni kwamba aliutengeneza wokovu wetu kwenye hizi siku, alitengeneza wokovu wetu kwenye haya majira. Kuna vitu kadhaa ambavyo nataka nikushirikishe, na wakati nimekuwa nikitenga muda wa kutafakari haya maneno ama haya maandiko ambayo hasa zaidi yanapatikana kwenye kitabu cha Mathayo kuanzia sura ya 26, 27 na 28, maelezo kamili kuanzia kukamatwa mpaka ratiba ya kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nipo kwenye mazingira ya kutafakari hili jambo, kuna baadhi ya vitu vikawa vinanijia kichwani, Roho Mtakatifu akawa anazungumza na mimi na nikaona ni vyema nikushirikishe na wewe, japo kwa ufupi sana kwa sasa, lakini tutapata neema, Mungu atatupa kibali wakati mwingine tutakuja kulizungumza kwa urefu sana jambo hili. Kila chapter, kila ukurasa ama kila kurasa kati ya 26, 27 na 28 ina maelezo mazuri sana ambayo tunapaswa kujifunza kwayo. Yaani kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvibeba. Kwa hiyo nimechukua baadhi ya vitu hasa kwenye kipindi hiki cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, vitu gani ambavyo unapaswa uvizingatie kama Mkristo, kama mcha Mungu, kama mtu ambaye umeokoka ama unatamani kuokoka. Kuna vitu vya kuzingatia hapa na na uhakika vitakusaidia kabisa. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mafunzo ambayo tunapaswa kujifunza leo, pamoja na yote ambayo utakutana nayo, pamoja na changamoto zote ambazo utakutana nazo, lakini kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba kabla ya kuinuliwa kwako, kabla ya kupata ndoa, kabla ya kupata biashara nzuri, kabla ya kuanza kusafiri kwenda mataifa mbalimbali kwa ajili ya mafanikio yako, kabla ya wewe kupata uponyaji, kabla ya wewe kufaulu masomo yako, kabla ya kupata mahusiano yanayoeleweka, kabla ya kupata kazi ama ajira kwenye kampuni labda ama kwenye ofisi ya ndoto zako, kabla ya chochote chema kutokea kwenye maisha yako, huwa kuna hali ambazo sometimes huwa tunaziignore na tunazichukulia kawaida, na hizi hali ndo mara nyingi sana huwa zinatukatisha tamaa. Mwisho wa siku tunashindwa kuifikia ile ahadi ambayo Mungu aliahidi kwenye maisha yetu. Kabla ya mambo yote, kabla ya kupata neema kwenye maisha yako, kabla ya kupata uzao, umekuwa tasa, umekuwa haupati uzao kwa muda mrefu sasa, kabla ya kupata uzao, kabla ya kufaulu masomo yako, kabla ya kuinuliwa kwako, huwa kuna kukataliwa. Kabla ya kuinuliwa kwako huwa kuna kudharauliwa. Kabla ya kuinuliwa kwako huwa kuna kutengwa. Kabla ya kuinuliwa kwako huwa kuna kunyimwa haki zako za msingi. Kabla ya kuinuliwa kwako huwa kuna kila aina ya takataka ambayo huwa inarushwa kwenye maisha yako. Watu watazungumza wanavyoweza kuzungumza, watu watasema wanavyoweza kusema, watu watakutenga mpaka wale wa karibu, watu watakunyanyapaa, ni kama haustahili tena kuwa kwenye jamii. Watu watafanya kila aina ya uovu kwenye maisha yako, kwa sababu kabla ya kuinuliwa kwako hivi vitu lazima vitokee. Haya mambo ni lazima yatokee. Kuna mtu nazungumza naye, usije ukatarajia kesho yako kuwa bora kama leo hautapingwa sana na shetani. Usije ukategemea kesho yako itang'aa na kuwa na mafanikio mengi kama leo haujapitia misukosuko ya shetani kuizuia kesho yako kufika, kwa sababu kesho yako ina mema, tunafahamu. Na unajua adui hapendi mafanikio yetu. Kwa hiyo akiona ahadi ya Mungu kwenye maisha yako, lazima atahakikisha anapambana hapa katikati ili usiweze kuifikia ahadi ambayo Mungu amekuahidi. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza. Kwa bahati mbaya sana, idadi kubwa sana ya watu, kama sio 90%, basi inaweza ikawa 80% ya watu wengi sana ambao huwa wanakaribia kupata ahadi ama kufikia ahadi ya Mungu kwenye maisha yao, lakini they give up, wanakata tamaa. Kuna mtu alinifuata anasema amekata tamaa kabisa, hawezi tena kuendelea mbele, amechoka kabisa. Lakini Kuna kauli ya Kiswahili, ya Waswahili, sentensi ya Waswahili inasema mahali ambapo pana nyuki wakali hapo ndo penye asali. Kuna mtu ananielewa? Na pia kuna usemi mwingine wa Kiswahili lakini una maana kubwa sana. Unasema matatizo yakizidi neema inakaribia. Neema inakaribia. Kuna watu wamekuwa wakisongwa na shida sana. Kuna watu wamekuwa wakisongwa na tabu sana. Yaani wamefika mahali hawaoni kushoto msaada, kulia hawaoni msaada, mbele wanashindwa kuendelea kwa sababu nguvu zimeisha, nyuma wakati mwingine maadui wanakuja, changamoto imebaki kuwa kubwa kwenye maisha yao. Wakati wote wao ni machozi, wakati wote wao wanalia, na wakati mwingine wanalia gizani, wanalia kisirisiri, wanalia nyakati za usiku, ili tu angalau basi watu wasione udhaifu wao. Lakini ukweli ni kwamba umechoka, na ndani yako hata wewe ukijitazama unaona kabisa umechoka. Lakini wakati mwingine huo udhaifu unaogopa kuuonyesha hata kwa mume wako, unaogopa kuonyesha kwa mkeo. Udhaifu ulionao unaogopa kuonyesha hata kwa watoto wako, lakini ukweli ni kwamba umechoka. Daudi aliandika kwenye kitabu cha Zaburi akasema, nimekuwa nikiloesha godoro langu kwa machozi nyakati za usiku, Mungu nikumbuke. Wakati mwingine kilio hiki cha Daudi labda kinafanana na kilio chako. Umefika mahali umetafuta sana msaada juu ya afya yako, umezunguka hospitali za kutosha, lakini kila ripoti ya daktari inayokuja inaeleza mabaya. Kila ripoti ya daktari inayokuja inaeleza kwamba haiwezekani. Hatujui ni kwamba kitu gani kinakusumbua, na wakati mwingine hata aina ya ugonjwa hauonekani, lakini wakati wowote unapotaka kuinuliwa huwa kuna changamoto zinainuka. Kabla ya uponyaji wako kwenye mwili wako, lazima ripoti za madaktari zitakuja kwamba ugonjwa huu haiwezekani tena, labda usafirishwe, kwamba ugonjwa huu dawa hatuna, kwamba ugonjwa huu kasubiri tu nyumbani, ugonjwa huu kuna hiki kitatokea. Yani kabla ya uponyaji wako kuna taarifa nyingi sana za daktari utazipokea. Kuna kitu nataka nizungumze na wewe ambaye umekata tamaa, umetafuta kazi, wakati mwingine una vigezo kabisa vinastahili, lakini haujapata kazi kwa muda mrefu. Nataka nikusaidie kitu. Nataka nikusaidie kitu. Wewe umetafuta kazi kwenye kampuni ama kwenye ofisi zaidi ya 99, lakini kumbe kazi yako inapatikana kwenye ofisi ya 100. Don't give up. Don't give up. Usikate tamaa. Kwa sababu tu umeamka salama, endelea kuapply. Usikate tamaa. Tunakumbuka alichokizungumza mvuvi Petro wakati Yesu anamwambia twendeni kilindini, akamwambia tumefanya kazi usiku kucha, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu, kwa neno lako nitashusha nyavu. Don't give up. Usikate tamaa. Haijalishi ndoa yako imefika pabaya kiasi gani, lakini kabla ya ndoa yako kuboreshwa na Mungu, lazima kuna hali za kutukanana sana ndani, lazima kuna hali za kunyimana haki zenu, lazima kuna hali za kutengana, wakati mwingine kila mtu analala chumba chake, lazima kuna hali zitaendelea kuinuka, lakini ndo kunaelekea ukarabati wa ndoa yako. Nataka nizungumze na mtu ambaye anahisi tu ana roho ya kukataliwa. Kabla ya kukubaliwa na watu, kabla ya kukubalika mahali fulani, kabla ya hiyo ofisi kukukubali na kukuona unastahili, unafaa, lazima kuna hali ya kukataliwa. Lazima kuna watu watainuka wakiwa na chuki, lazima kuna watu watainuka wakiwa na roho mbaya, lazima kuna watu watainuka wakiwa na kusema vibaya, lazima kuna watu watainuka ni kama wanataka wakatishe ndoto zako kwenye hiyo ofisi. Nisikilize ninachokwambia, nisikilize ninachokwambia. Kabla ya kuinuliwa kwako lazima hawa watu watainuka, lazima hawa watu watainuka, kwa sababu ni mpango na mkakati kamili kabisa wa adui kuhakikisha hauifikii kesho yako ambayo ni bora. Nitakushirikisha maandiko, sizungumzi kutoka kwenye kinywa changu, yako maandiko ambayo nitakushirikisha, utaelewa kabisa. Ukishaanza kuitazama ahadi ya Mungu, hautatazama shida na changamoto ambazo unakutana nazo leo. Natamani hili neno limsaidie mtu. Natamani kabisa. Unajua tunakamilisha siku ya 21 ya mfungo wetu wa siku 21, na Mungu ameendelea kuwa mwaminifu. Nataka tunapokamilisha tukamilishe kwa ushindi. Acha kulitazama tatizo lako, tazama ahadi ambayo Mungu amekuahidi. Haijalishi unapitia mazingira gani. Nisikilize nikwambie kitu. Kitu ambacho kiliwakosti wana wa Israeli na safari yao ikawa ndefu kuelekea nchi ya ahadi ya Kanaani ni kwa sababu ilikuwa wanafika mahali wanakata tamaa, wanafika mahali wanatamani kurudi nyuma, wanafika mahali wanaitazama bahari wanaanza kumlilia Musa, wanafika mahali wanakutana na njaa wanaanza kumlilia Musa, wanafika mahali wanahisi kiu wanaanza kumlilia Musa. Yani wamekuwa wakikata tamaa, wanasahau jana Mungu alitenda, wanasahau juzi Mungu alitenda, na ndio kitu ambacho kiliwapelekea wakasafiri kwa muda mrefu sana, kitu ambacho safari ilikuwa ni fupi kuliko maelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiitazama ahadi, napenda kwenye kitabu cha Hesabu, Hesabu 13 nadhani, ukisoma kule mwishoni utaona wale wapelelezi ambao walileta taarifa baada ya kutumwa kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaiendea. Wako watu walikuja, wapelelezi walikuja, wakasema ile nchi ina majitu, haifai, hatuwezi kuiendea, watatula, watatumaliza kabisa, hatutakuwa na uhai. Lakini kuna kauli nyingine ambayo ilizungumzwa na wapelelezi wengine wachache tu, wakasema kwamba kwa sababu tumeahidiwa ile nchi tunaifuata.
Lazima tukakae mule, lazima tukakae mule. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Unapoitazama ahadi ya Mungu kwenye maisha yako, hauta concentrate na changamoto unazokutana nazo. Unajua kwa nini akili yako iko stressed sana, una stress za maisha, una changamoto sana. Yani kwa sababu unatazama matatizo yako. Ukitazama tatizo lako, imani yako itaanza kushuka taratibu. Kwa nini? Asante Roho Mtakatifu. Nikusaidie hiki kitu. Petro, sababu ya Petro kuzama, kuanza kuzama baharini ni baada ya kuanza kutazama mawimbi. Mwanzoni wakati anatoka kwenye ile boti, alimtazama Yesu ambaye alimwambia shuka nifuate Petro. Wakati Petro anashuka, alianza kumtazama Yesu. Alitembea, haimaanishi kwamba hakutembea. Alitembea hatua kadhaa, lakini baadaye akaanza kutazama mawimbi. Alivyoanza tu kutazama mawimbi, manake ni kwamba concentration yake ilianza kuelekea kwenye matatizo. Concentration yake ilianza kuelekea kwenye shida. Concentration yake ilianza kuelekea kwenye magumu. Ghafla baada ya kutazama mawimbi, akaanza kuzama. Akaanza kuzama. Ashukuriwe Yesu kwa sababu alikuwa karibu, akanyosha mkono wake akamwokoa. Lakini sababu ya Petro kuzama ni kutazama mawimbi. Wakati mwingine sababu ya ndoa yako kuendelea kuzama ni kuendelea kuzitazama shida ambazo zinatokana na ndoa yako. Wakati mwingine changamoto ambazo unakutana nazo labda kwenye kazi, kwenye biashara, ni kutokana na wewe kutazama na kufocus kwenye changamoto ambazo unakutana nazo. Nisikilize nikwambie kitu. Sisi sio kwamba tuko ni watu special sana. Unanielewa ninachokizungumza? Sio kwamba ni watu special sana, lakini na sio kwamba hatukutani na matatizo. Mimi nikikwambia tunakutana na shida, hata watumishi wanakutana na shida, wanakutana na changamoto, wao ni wanadamu. Lakini nataka nikukumbushe hiki kitu ambacho sisi kama watumishi au mimi kama mtumishi mara zote huwa nakitumia na kinanisaidia. Ndio nataka ni apply hiki na kwako, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Nisikilize nikusaidie kitu. Nisikilize nikusaidie kitu. Hata mimi nimekutana na changamoto kubwa sana. Hata nikitoa ushuhuda wangu unaweza ukashangaa. Ndani ya siku 21 za mfungo, manake ni kwamba ibilisi alikuwa hataki nimalize salama. Nimekutana na matukio matatu makubwa makubwa sana ambayo yalikuwa yana sababu. Yani kibinadamu nikikaa hivi nasema kweli kabisa nina sababu ya kuacha, nina sababu ya kupumzika, nina sababu ya kutokufunga. Lakini nilifunga katikati ya hiyo shida. Kwa nini? Kwa sababu sikutazama yale matatizo, lakini niliitazama ile ahadi ya Mungu baada ya mfungo, kwa sababu neno lake linasema yako mambo hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Manake ni kwamba tukiifuata hii kanuni, vitu ambavyo vilishindikana kipindi cha nyuma sasa vinakwenda kuwezekana. Kwa hiyo niliitazama ahadi, sikutazama matatizo niliyokutana nayo, na nashukuru sana Mungu. Ukifanya hivi anakusaidia, anakusaidia. Tumekuwa tukitazama sana hali ya kukataliwa, tumekuwa tukitazama sana hali ya kudharauliwa, tumekuwa tukitazama sana hali za kutengwa kwenye maisha yetu, na hiki kitu kinatupelekea tushindwe kuuona msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Mungu ameshakuahidi kabisa ya kwamba atatuma neno lake na litakuponya. Mungu ameshaahidi, anasema hivi, yeye ndo anatupa nguvu za kupata utajiri. Manake ni kwamba fedha na dhahabu ni mali yake. Manake ni kwamba chochote tunachokihitaji kinapatikana kwake. Kama kinapatikana kwake, hiyo tayari ni ahadi ambayo tunapaswa tuishikilie. Tunapaswa tuishikilie. Ziko ahadi nyingi sana kwenye Biblia. Labda kwa sababu hatusomi Biblia hatuelewi, lakini ahadi zipo nyingi sana, kwamba yeye ndo atawapiga adui zako mbele zako, kwamba yeye ndo atakuketisha pamoja na wakuu. Haijalishi utapita kwenye shida gani, kwenye changamoto gani, anasema nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe. Sio kwamba wakati mwingine atakutoa kwenye shida, lakini utapita kwenye shida, lakini hautapita peke yako, utakuwa pamoja na Yesu. Nataka nikusaidie kitu. Achana na hali ya kuangalia matatizo yako, achana na hali ya kuangalia shida zako, achana na hali ya kuangalia magumu unayoyapitia, kwa sababu ni kitu ambacho shetani anakitumia ili kukupotezea focus ya wewe kutazama ahadi ambayo Mungu ameahidi mbele yako. Kesho yako ni bora kuliko matatizo unayopitia leo kwa jina la Yesu. Kesho yako ina mafanikio, kuna kazi yako kesho inakuja, kuna biashara yako kesho itaanzishwa, ni biashara kubwa sana. Utaingia kwenye ndoa ya thamani sana. Achana na kulialia kwa changamoto za mahusiano unazokutana nazo leo, lakini kesho yako ni bora sana ambayo utaingia kwenye ndoa sahihi. Kesho yako ni bora sana, unakwenda kumiliki utajiri wa hali ya juu kwa sababu unaitazama ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Acha kutazama wanavyotazama wanadamu. Dunia inazungumza nini? Tutapata nafasi ya kuja kukufundisha, nitakufundisha tena chanzo cha taarifa zako kinatoka wapi. Wengi tunasikiliza dunia inasema nini. Kumbuka kwamba neno la Mungu linasema sisi sio wa ulimwengu huu, sisi ni mbegu isiyoharibika. Maanake ni kwamba sisi duniani hapa tu tunapita pita, lakini makazi yetu ni mbinguni. Maanake halisi ni kwamba uzao wetu, resident, yani uhalali wetu, uraia wetu, okay, uraia wetu uko mbinguni. Sasa lazima dunia itakuchukia. Wakati mwingine unaisikiliza dunia inazungumza nini, kwamba mwaka huu kutakuwa na hali mbaya, kwamba taarifa iko hivi, kwamba kuna majanga haya yanaendelea. Unaisikiliza dunia inazungumza nini, mwisho wa siku unakosa kumzingatia Mungu anazungumza nini kwenye maisha yako. Somo hili ni pana na natamani sana tuendelee, na Mungu akitupa neema tutaendelea nalo. Ni lazima Tutoke mahali ambapo tumekwama. Nilisema nitakupitisha kwenye maandiko matakatifu, naomba nikupitishe, halafu somo hili litaendelea. Mungu atupe neema. Kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20 na 21, neno la Mungu linasema, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Ukizingatia ahadi ya Mungu hautatazama changamoto ulizonazo. Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akutunze, akupe ushindi katikati ya shida ulizonazo, na tutaendelea kufundishana. Hakikisha unabaki kwenye madhabahu ya siri za Biblia, nawe utauona mkono wa Bwana. Tumekamilisha siku ya 21 ndani ya mfungo wetu wa siku 21, na leo tulikuwa na ratiba nzuri kabisa ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametenda kwenye maisha yetu. Unaweza ukaendelea kuachilia sadaka yako, tunazidi kuiombea madhabahuni sadaka ya mfungo, ili Mungu aendelee kuweka urahisi wa wewe kujibiwa kwa maombi ambayo umeendelea kuyaomba wakati wote. Nikutakia wakati mwema. Shalom.
Najipa moyo kwani Mwokozi aweza kunishindia haya yote. Nashinda kwa imani, amenitangulia, na